Hey guys, hapa tuliweka music kwa gari tukapatana na copyright. Wacha tu. Yaani, hey.
Nataka ku lose weight kidogo guys. I don't know kama itawezekana. Unaonaje? Ita make it ama? So guys, nataka tu, I don't know, tuwapeleke tu mrado kidogo. Ona ule best yangu ndo ule pale. Anavuta bado. So nataka guys tuwapeleke tu mrado. Nataka niende place nichukue mafuta ya mtoto ya nywele. Kuna mafuta ya mtu ya nywele nataka kuenda nichukue kwa shop ingine hapo. Alafu niwaonyeshe shule yenye Habi alikuwa anasomea nursing kwenye alikuwa anaenda. Alafu niwaonyeshe onyeshe tu vitu kadhaa, si ndio? Unajua video za Penina ni mrando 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 guys. And I know you guys love that, si ndio? Mnapenda hivyo sana tena sana. And please like video. Ebu nipe tu like. Umelike hiyo video, najua umelike. Ebu like tafadhali, si ndio? Yeah, hivyo tu bado ni kunipromote. So guys, nataka tuende huko and kwa wale wenye ni wageni hapa, by the way, hii ndio neighborhood ya kina Kendi, hii ndio neighborhood yetu. Yeah, na kuna wenye wananiulizanga ni wapi huko, ni Sellville, inaitwa Sellville. Alafu village yetu inaitwa Windingwood, okay? So yes, hii ndio neighborhood yetu, inakaanga tu hivyo, by the way, imetulia tu hivyo, like ni neighborhood inanga story mob. Ni neighbor, ona Habi, yani Habi amerudi Rivers mpaka na huko, unamuona? Imagine amerudi Rivers mpaka huko surely. Wow. Amerudi Rivers mpaka huko. So hii ndio neighborhood yetu. Parking lot yetu moja ndio ile huko, alafu ingine inakuanga na huko, na hii side ya nyuma kwenye Habi ametoka. I think kwa hiyo video yenye ina premiere saa hii nimeonyesha, nikaonyesha vile tuko na parking lots mob. Imagine ni winter but hakuna atile baridi baridi sana. Naona nilikuwa nimebeba sweater but nimeifungilia hapo kwa waist cause hakuna nini. Cause hakuna baridi kubwa hivyo sana. Okay? So here, haki guys. I can't wait yenyewe nikuje Kenya, like nikuje Kenya hata nione my mom. Unajua imekuwa like 6 years before nione mamangu. Kutoka 2018. Kutoka 2018 na sasa tuko 2024 guys. It's crazy. Nataka nikuje hapo nione my mom, nione my siblings. At least we yeah, naomba tu Mungu anisaidie. Anijalie nifike hapo. Si ndio? So yeah, najua kuna wenye mtaletwa na hii video. Neighborhood yetu bado inakaa tu hivyo. Ndio hii hapa. Unaona vile tuko na parking lots mob. Alafu kuna ingine na ile sasa, unaona ule jamaa sasa anaenda kupaki na huko ile side ingine. Okay? Yeah. So wacha tuende guys. Wacha tuende niwapeleke tu mrado mrado, si ndio? Yeah. Let's go. Aki nasahau kuosha hii kioo ya gari. I don't know. Chukua.
Mwambia Zendaya akufanyie introduction.
Okay, so guys, wacha tuende tutafute mafuta ya mtoto, alafu pia nitafute, I don't know guys,
300.
nichukue chicken ya kienyeji. Nilionyeshanga kwenye nachukuanga chicken ya kienyeji kweli, I don't know. Twende niwaonyeshe pia. Alafu sikuisha hivyo, oneni mabeshte zangu hapo mabata. Hii mtaa sasa inakuanga hivyo mabata kila mahali, ndio hizo. Ndio hiyo inaenda kuchukua mail kwa mail, inaenda kwa mailbox. Zingine ona hizi vile zimeblokia huyu jamaa. Ona vile zina blocking barabara.
Ameingia hapo ndani.
Wewe zina catwalk.
Nilijua tu anaingia hapo ndani, that's why nimemkata.
Nani huyo?
Hiyo wa mailbox.
Oh.
Uta notice kuna nini unapigia watu wako kelele.
Oh yeah, Gia Bells.
Eh.
So guys, iko hivyo sasa. Yeah, iko hivyo. So kuna mtu aliniuliza akaniuliza aje, oh wow. Kuna mtu aliniuliza
Hata nikushikie ufanye.
hata nataka kujua niekelee tu hapo juu, but itashika hii vibaya. Oh, poleni guys kwa kelele. Sikuwa nimeweka seat belt.
Na leo guys, by the way iko poa, yani iko fiti. Kuna mtu alikuwa ananiuliza kwani snow imeisha? Snow unajua sasa si tulipata kidogo. But imagine kuna place ingine hapa, I think ni 20 minutes drive, babe, si ndio?
Kuna penye watu wali hapa New York kwanza, hapa penye tu ama tutawapeleka nini road trip tukienda cha City, I think.
Ja City.
Ile mazishi ya nani, unajua ni 2 weeks.
Yeah. In 2 weeks.
So yeah, I think si anapelekwa home.
Kwani anazikwa huko? Si tutaenda matanga, si ndio?
Either tutaenda kuwa visit before mazishi, lakini nataka ile siku ataenda maombi nitakuwa, by the way.
Si confirm basi tuende.
Yeah, nataka kupigia before.
So hiyo place, hiyo area by then ni ya Wakenya, ni ya Wakenya. Sasa ukitaka unga ya ugali pia unaendeanga huko.
Kwanza duka ya Mkisii iko na kila kitu, zile vitu za home, zile beans za home, Royco wanaleta mpaka mahindi ile ya kuchoma kutoka home, but sasa by the time ifike hapa inakaa, yeah.
Ndiko nini? Duka ya Mkisii iko na everything, si ndio? Yeah, Royco cubes, Royco cubes. Imeharibika, si ndio? Wow. So mnasikia guys, duka ya Mkisii tutaenda tuwaonyeshe. I don't know kama atatukubalia huko ndani though.
Maybe anaweza kubali, unajua na ataamini, anaamini ukimwonyesha hiyo ni free marketing umemfanyia.
Of course ni free marketing, babe. Of course.
Yeah, so anaweza kuleta.
Kwani unacheza na hii brand? Hey, ay, ay, hey.
Watu wangu, umesikia open application ya advertisement.
Ay, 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 ay. Yaani babe, let me tell Mungu, usicheze na Mungu, I swear.
Lakini mimi
Usicheze na God.
ni ukweli though, waambie si walisikia penye tumetoka, na kuna vitu zingine niliskip.
Hey. Ah, wacha tu.
Unajua kuna vitu zingine una edit, huwezi sema kila kitu kwa kamera.
Unacheza na hey, we. Unajua by the way guys, acha niwaambie kitu moja, kuna vitu zingine by the way unaweza go through, even your parent hawajui, even your siblings they don't know. Kama mimi wangu, I don't know kama ma siblings wangu wanajua kama nimewahi attempt suicide two times, hawajui, imagine. And another thing guys, ukaa ukijuaje as a ukiwa tu breadwinner kwa familia, unaona ile tu like wewe tu ndio uko na kakitu, uko na kakitu kwa familia.
Kakili.
Yeah, uko tu na kakitu tuseme, uko na kabiashara mahali, uko na mimi niliwaambia nilikuwanga na kinyozi yangu, nilikuwa nanyoa watu guys. So familia sometimes by day, hata wakati wewe hauna pesa hawata understand. Hata wakati wewe like biashara iko chini nini, hawata understand. Hawajuangi kuna vitu wanga una sacrifice cause kwa sababu hata ukiwaambia una pesa hawataamini cause wanaona uko kwa biashara, unaona ya vitu kama hizo. So kuna vitu zingine unaweza go through hata familia haijui. Hata familia haijui guys. We usicheze na maisha, maisha wacha tu. Mi mali Mungu amenitoa guys, but then niwaambie kuna story nasemanga niwaambie, lakini tena naona yeye hapana, naweza choma.
Ya usisome kuna vitu ndio nimewaambia kwa hiyo story hiyo part 1 na part 2 yangu niliwaambia kuna vitu sikutaka kuanika kwa kamera sababu utachoma.
Nasemanga tu naweza nikachoma guys. Sitaki kuchoma sahi, but just stay tuned guys, just stay tuned by the way. Mi mpaka babe nakumbuka, lakini unajua hiyo story nilikuwa niliambianga hadi Habi nikamwambianga mimi hey, kutafuta maisha guys, mi karibu niuliwe by the karibu niuliwe, like ilikuwa gun point.
Oh, ule sponyo.
Eh, guy, hey, wacha tu.
Ai, ni mademu, lakini sitaki kunini.
Yani unaweke guy, by the way unaonanga hizi story guys, mnasikiangaje?
Kama huyu dema aliishianga huyu sister ya K, sitaki kumsema jina yote.
Mnasikianga hey. Ah ah, si mistala.
Hey, mafuta imerudi chini.
Yeah, imerudi chini sana by hata mi niliona jana.
Yeah. 293 from ilikuwa 350 something.
Niliona jana. Yeah. Ah, ilikuwa imefika hadi 4.
Hey, imerudi, lakini unajua hii ni mwaka tutaenjoy vitu bei rahisi sababu ya kura.
Nini premium ilikuwa imefika 4. Amen.
Unajua ni kura zinaenda kupigwa Novemba.
Oh, okay.
So Biden amerudisha vitu chini, akipigwa kura tena akae nani? Akae Zakayo sasa, si wako na Zakayo wao.
Yeah.
Unajua akirudishwa sasa ndiye atakuwa mbaya kama Zakayo.
Yeah, so guys, inakuwa hivyo sasa. Yeah? Mimi guy kutafuta maisha madem hakunanga shortcut by the way.
Oh, a good example babe.
Hakunanga shortcut.
Unakumbuka hii gari wakati tulinunua? That same day, the follow, like nilichukua saa 10 By saa 5 ya usiku hii gari ilikuwa imeongeza na tu.
Ni nini na make kelele? Hii nimeizima ala.
Ni wind iko strong nje. Ya si unajua hii ni winter time.
Wow, inapiga kelele, nitaongeza sauti. I don't know nitafanya aje.
Hii gari ilijiongeza nini?
But I hope wanasikiza though.
Let's go, let's go before it change. I have to pick this light, they like it or not.
So guys, mmesikia? Hey, ile yani like unatafuta maisha guys. Umefika mwisho unatafuta life. Eh?
Si waambie story yote love.
Nikajaribu tu. Ah, we watu kujaji.
Waambie. Waambie.
Unajua Wakenya vile huu judge babe.
Si hiyo ni past.
I know ni past. Ni past. Hey, guys, hey, wacha tu. Inafika point unasema neither nifungwe ama nikufe ama ni, yani vitu sasa ni tatu. Sasa hapo ndo vitu tatu zinakujia. Neither tu usaidie madhe, utaki kuona anateseka, ufungwe uache tu like akienjoy mali ama uliwe ukijaribu kumsaidia guys. Like you're ready to do anything as long as utoe mamako kwa shida. Unaona sasa?
Watu wenye wanafuatilia video zako wanajua hii street ni ya wapi.
Hey.
Hapa ni wapi?
Yeah, they can tell, si ndio?
Maybe. Take fulana tukate. Mami, mom.
So guys, wacha niwapeni mrado mrado. Me guys, when I'm ready, nitawaambia story yangu ya Kenya. Yani, I know so watu wengine wenyu I think mtadoubt because it's ni kama movie by the way. Mi life yangu by the way ni kama movie. Like I think naweza nikatengeneza movie babe. Naweza by the way nikatengeneza movie. Maisha yangu imekuwa tu ni kama movie.
Ni kama drama, ni kama video.
Ai, hata si kama drama babe, ni kama movie. Yani from problem to problem, kutoka shida kwenda kwa shida mpaka mahali nimefika sasa. Mungu akaamua tu, hey, enough is enough. Unaona sasa guys, hey, what up? But mi madem nawambianga hakunanga shortcut. Nataka tu mjue tu hakunanga shortcut by the way. In this life hakunanga shortcut. Afadhali tu wewe work hard tu na uombe Mungu, siku moja Mungu atakutimizia tu ndoto zako. Hivyo tu. Unaona? Cause Mungu angalia tu roho ya mtu. Anaangalia tu patient yako, anaangalia tu trust yako kwake, anaangalia hard work yako pia, italipa siku moja. Italipa. Mi niliwaambianga hadi nilifunguanga job guys, kanjo ikaibomoa. Na sasa hiyo kanjo inabomoa job yangu, imagine niko na loan mpaka kwa bank. Hey. Kanjo wanakuja wanabomoa, wanaharibu kila kitu, unarudi tena from scratch. Na hiyo job ulifunguanga ukisave mpaka tips zenye unapewa.
Cheki zile umba zinatoka kwa Dr.
Una save tips, una save mpaka lunch, una sacrifice, una save, unanunua kitu moja moja.
Mountain.
Wakati umeweka job imeanza kukulipa, imeanza kukupea pesa, ina nini, ina kanjo walikuja wakabomoa guys. Usiku wa manane my dear, nilipigiwa simu ati hey, Kendi, kazi huku najua kuna bomolewa. He? Na hivyo ndo kazi yangu iliendanga ya kwanza, nikarudi tena zero tena scratch tena. Hey. Ako kadogo. Yeah, so guys, yeah, life inakuwa hivyo. So ni mrado mrado, acha tuende guys, si ndio? Yeah, tupatane huko sasa. Kumbuka hii place mna
Aha.
guys, mnakumbuka hii place sasa?
Unataka kupaya lunch na leo?
Sina duwaki.
Hivyo hapa ndio uliwaambia mwenye ata recognize hii street ama ni huko down?
No. Si hapa. Ni huko down, si hapa. So ni ile street ya ile yenye inakaanga kama nini.
Waonyeshe nini ya nini kliniki ya kutoa poli ndio hii hapa.
Oh, ndio hii hapa by the way, hapo ni kwa kutoa mimba guys. Alafu kuna mama anakuanga amesimama pale
Alafu unaona hizi tatu, hii ni kanisa, hiyo iko next na hiyo clinic ni kanisa, hiyo ni kanisa iko hiyo side. So clinic iko ya kutoa boli iko katikati ya kanisa tatu.
yaani hiyo clinic specific ni ya kutoa mimba.
Ni abortion.
Ni osi ya abortion, exclusive abortion.
Haya.
Yeah. Wani hao wamama wamesimama hapo wako na picha za mama wamenini.
Guys, mmesikia hivyo ati sasa hiyo ni ya kutoa mimba peke yake.
Yaani hiyo ni hakuna eti kichwa ikuume uende hapo, hakuna mwenye atakushughulika. Hapo ni kuingia. Ukiingia tu hivyo wanakuuliza mimba yako ni ya miezi ngapi. That's it. Wanataka, yeah, they don't like, ni exclusive kutoa mimba.
Guy. Guys, mmesikia hiyo? Alafu kuna wamama wanakuanga hapo, wanakaanga wakikwambia choose life. I mean wanakuanga wameshika hizo nini hizo
Yeah, choose life. Hizo wamama katoto kamekatwa, like wanaonyesha mtu amekatwa tumbo na msumeno. Of course wana exaggerate tu kushtua watu.
Lakini wanafanya poa though.
Oh, yeah, wanafanya poa, wanatuma message real. Si eti wana.
Ya wanakuambia tu choose life kibandara ya kuabort yenyewe lakini
Juu kuna watu, unajua ni vile watu hawa open up. Kuna mtu ana struggle kushika tu mimba, leave alone ku.
yeah. Yeah.
Some people don't understand like kenye watu wengine wana go through.
So guys, hii ni ile mtaa niliwaambia inakaanga aje, imejaa watu, alafu imejaa pia magari
Sahii hakuna watu sababu ya baridi.
ya winter ya
Yeah. Hakunanga watu juu ya baridi. Lakini uzuri wa hapa, waonyesha uzuri wa hapa, ona tumanyumba vile tumejengwa karibu karibu, like ukichoma kama ni choma una nini neighbor na smell tu.
kwenye na baingi chicken, by the chicken ya nini, chicken ya yeah. Hizo hao.
Yeah. Alafu hiyo ni ona hiyo law firm vile ni kubwa. Hiyo building yote eti ni ya ni maloya wame nini wamerentisha.
Oh yeah, nimeona.
Yeah, si unaona Karim nini lawyer.
Kila mtu ako na ofisi yake hapo.
Labda wako na tuma no, wanakaanga.
Mama.
Unajua hapa si kama huko home eti ka ofisi kadogo. Mtu unarentisha ofisi iko open kubwa, unaweka viti then una subdivide hapo ndani. Cheki taxi wako na tabia mbaya, wanakaanga na tabia mbaya, wana make you turn anyhow, wana make wherever all kinds of violation. Wow, cheki hiyo nini gari ya karao, hata huwezi jua.
Hapa wanaendeshanga magari kali kali nakwambia. Hey.
Kenya unapata kabichot kamechapa kameandikwa police na zile light za kitambo.
So guys, wacha nichukue nyama ya chicken. Niko confused because kuna kitu imehappen before nitoke kwa gari. Yeah? Hii shop nimeiwaleta mara mob sana. That's why sitakaa hapa sana. Si ndio? Si nimewaleta huku mara mingi kabisa. Nikaonyesha viazi. For those who are new here. By the end nimwangalie hizo video zangu. Nimefanya video mingi sana by the za hii shop. Kwenye wako na machakula za Kenya, kila kitu. So nataka leo tuende tu pale nichukue chicken. Yeah. Just go through my videos. Utapata video ya hii shop by the yenye nilifanya tu pole pole bila haraka. Nikawaonyesha kuku nini. So hizi ndo kuku za kienyeji hapa guys, ndo hizi hapa. Small for Garina. Pa LB wanauza 199. Okay? Yeah. Hello. Can I get this?
How many?
Four of them. Yeah, four. So guys, hapa ndo nakujanga kuchukua kuku ya kienyeji. Can you cut them for me?
Cut it?
Yes, please. Thank you. Mi sijuangi kukatakata guys. Natakanga tu na nini na naenda naweka inaiva mara moja. By the way, unajua kwa nini niko na wasiwasi guys? Wacha tu nini. Unaona sasa ndio hizi mabroiler. Ndio hizo hapo. Unaona.
Utu vile ni tukonde utu. So nataka 4 of them. Hata sijawamulikia ni how much hadi. Nimekuwa confused guys. Mataki ndio hizo. By the way, hebu enda watch hizo video zangu. Kuna video mob sana nimefanya kwa hii shop, nikaonyesha wako na miogo, wako na viazi, wako na kila kitu. Inaitwa Supremo. Go watch, okay? Sitaki kufanya video tena nimewahi fanya guys. Mtaboeka. Enda watch hizo video ziko hapo chini. Hata maybe itapop on your screen hii video ikiisha maybe ndio itapop hapo. Hebu watch, just go through my videos guys. Utaona tu content mob, okay? Vitu mingi leo kimeniumania sasa. Wacha ningoje tu anitengenezee hiyo chicken. It's crazy guys. Aka nikaduka baadhi kana kuanga kadogo lakini kako na vitu, kameshona vitu. Ona huko vile kumejazana. Mpaka nyama ya mbuzi wako mpaka na nyama ya mbuzi hapa. Hata tuone. Wako na nyama ya mbuzi hapa. Unajua nyama ya mbuzi baadaye kuipata mahali inakuanga ngumu guys. Inakuanga hard but hao wanakuanga nayo. Ni kama leo pia hawana hata. Yeah, inakuanga somewhere here na sioni. Hii ni pork. Nyama ya mbuzi kuipata inakaanga hard. Inakuanga ngumu like mbuzi mbuzi, maybe upate kondoo. Naona sasa. Alafu ona matumbo. Oneni matumbo za white guys. Ona. Ona matumbo ni za white. Sijui mbona zinakaanga za white. Nisikia wanazibleachingi zinakaa hivyo. Yaani ni za white kama nguo ya harusi. Kama gown. Ni za white kama gown ya harusi. Look. Miguu za ng'ombe huku. Oh, ndio hizi mifupa za mbuzi ndio hizo hapa. Plus ndio hizi fish huku. Haki wamekaa waone huko. Crazy. Kama kwanza sijui kama niende huko kwanza nichukue nini, nichukue hizo serviettes nirudi. Goya, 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 goya. So guys, kama umefika tu hapa na uza like video, hebu like video tafadhali. Please. Hebu like video. Hata sikuchukua nini cards ya kuweka vitu. Acha nione kama nitapata huko. Acha nichukue card. Unaona vile na vitu mingi. Nilifanya video hapa pole pole, enda watch. Acha nichukue nini card. Ndio hizi card zao na huko. Wow, kwani zimeshikana aje? So guys, umeona ndio hii chicken. Ndio hii chicken hapa ya kienyeji. Yes. This is my chicken. Now acha tuende tukatafute something else. Vile imefungwa na karatasi kama nini. Kwa ziko fresh. Nitawapeleka kwenye zinakuanga fresh. Hii summer hatukuenda kwa shamba, imagine. Hii duka nimewatembeza baadaye mara mob mob sana. Mara mingi.
Think pia hatuna tissues. Acha nichukue hizi. Nimechukua tissue papers. Guys, akili yangu imechanganyikiwa. Mnakumbuka nikionyesha wako mpaka na nini? Wako na area. Ona vile zimepangwa hapo. Alafu kuna sabuni nilikuwa nimekuja hapa kuonyesha na sioni by the sunlight. Ile sunlight ya home. He, hakuna leo. Wanakuanga na sunlight, imagine. Sioni hapa leo. Sioni. Ndio nilikuwa nataka kuja kuonyesha, haiko hapo leo. Acha naona vile wamepanga hapa poa. Wow. Natafuta wipes na sizioni. Wipes na nini? Wipes na diaper za watoto. Hello, do you know where I can get wipes? I mean baby wipes? Yes, baby wipes, diapers, like baby stuff.
No.
You don't have?
No.
Hey, ni kama hawana. Niliwaambia vitu zingine Walmart ndio wanakuanga nayo. Oh my God. Kama hajui huyo. Najua ni kama hizi coconut oil za kupikia maandazi.
Nimechukua.
Coconut milk. Ubaya wa hii sasa haina hiyo nini ya kufungua, itanitesa. Haina hii. Oh boy. Imepakiwa poa. Imewekwa kaka nini? Mimi naweza inunua juu ya haka kachupa, imagine. Hivyo tu, ona. Imepakiwa vizuri alafu ingine ni made. So guys, nimeelezewa nikaambiwa nikuje hapa nitapata, ona hizi bottles, lakini hao wanauza expire. Very expensive. Unaona sasa ndo hizi. Acha nione hii ni number 3. Nataka Pampers pia but sitaki mob. Cause niko nazo, nataka tu ya saa hii tu. Umeona vile maisha imenikalia ngumu hapa sasa juu ya kukaa kunini kutojipanga, imagine. Niko na wipes mob. Acha nichukue hii, halafu acha nichukue tu Huggies. Number 4. Hii hawa. I don't know. 22 diapers. Hey guys. Yeah, so nimepata hizo na wipes. Wacha tuende cause niko na a long way to go guys. Niko na vitu mingi nafaa kufanya. Like vitu mob. Hizi wanauza expire. Hey, unaona Walmart tunachukuanga. Hebu nione wanauza ngapi kwanza before nionge. 169. Walmart ni 70 cent hapo, hata ifiki $1. Hey. Ah.
Natafuta unga ya chapo. But then nimeionyesha unga ya chapo yenye natumianga guys. Nimeionyesha unga ya chapo. I don't know. Bread, cake mix, baking needs. Hapa kwa baking needs ndio tutapata hiyo unga ya chapo. Acha tuingie hapa. Hey, hii kati ni mzito alafu itembee, imagine. Iko inakaa ni kama kiwete. Isongi. Oh God. Niache hapo. So guys, this is the unga natumianga ya chapo by the sijaiwaonyesha, si ndio? Yeah, sijawahi. So hii ndio unga natumianga ya chapo hii. Unaiona hiyo sasa? Hii mfuko moja wanaiuza na dola almost $5. Unaona sasa? Hii ndio natumianga sasa, nataka kwenda kupika mandazi. Mandazi, yeah. Nataka kuchukua hii, alafu na nichukue kama mbili ama tatu. Hii imepasuka surely. Ona. Maji nimepasuka. Imepasuka. I don't know mbona nimeacha kati mbali. Hii kati inakaa kama kiwete, imagine haisongi. Itembee. Acha nichukue ingine. Isongi. I don't know kwa nini. Nichukue mbili ama tatu. Okay. Acha nichukue tu mbili for now. Yep. Naona ka shopping kangu. So guys, ndo niliwaambianga kila shop iko na vitu zenye mi napenda. Unaona, ndo naonanga nikiwazungusha kwa hizi maduka, tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku. Kwa kila shop kuna ile kitu napata poa. Sasa hizo shops zingine, hii kati inaniudhi, inanimalizia energy yangu. Yeah, so guys, acha tuende home. Nimechoka. Let's go. Huko home by the way kuna hii maziwa ya watoto ni Nido. Iko. Hebu niambie hapo kwa comment section na uniambie wanauza pesa ngapi. Hii mkebe kubwa hapa wanauza na hey, $30 my dear. Yeah. So guys, umependa hii video, hebu subscribe, comment, like and even share. Acha tuende tulipe guys. Oops. Of course nilikuwa nataka vitu mingi but juu ya hiyo story ya nini. Boy. Acha tukae tu hapa. Naona tuko kwa line. Acha ningoje watu waishe alafu tuende. Tuende tulipe. Najua hubby atagombana, hapendi ikiishi, hapendangi. Unaona tu shopping zangu guys. Alafu na wewe. Acha niweke zangu hapa. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ambia hizo ni za kupika mandazi. Hizo za kupika mandazi. Alafu na shampoo. Alafu na chicken sasa. Ndio hiyo naona wanakukatia katia wanakuwekea kwa paper. Ah, yeah, just like that.
Va junto a eso.
So ndo yako kwa shopping zangu. So guys, ndo nawaambia hapa kuna kuanga na kila duka kuna ile kitu unapata yenye unapenda.
1,98 le hace.
Unapata huko hakuna unga ya chapo, unaenda kwenye unga ya chapo iko, unaenda huko unapata hakuna kuku ya chicken, ati hakuna chicken ya kienyeji, unaenda kutafuta huko. So inakuanga hivyo. Unaona? Huyu mzaeni kama nataka kusalimia watu.
Aquí hay $1. $1,25 allá atrás.
Aquí hay un peso.
Unaona ako ka shopping, wacha tuone katatukosti pesa ngapi guys. Wacha tuone. Oh. Thank you.
70 con 53.
Okay. Unaona sasa, wacha tulipe guys. Si ndio? Oh. Unaona tumetumia pesa ngapi? $70. Look at that. 70. Umeona na huko. Thank you. Thank you so much.
Está bien. Blanca, ¿verdad?
So mumeona sasa ndo hizi vitu zangu sasa. Unga ya chapo ndo hii. So hebu make sure ume like, ume comment. Make sure you like, comment and even share the video guys. Sorry, sorry. I'll see you in the next video. Bye bye. Bye guys, okay? Yeah. Oh.